Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Hikbatu min at-Tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda sana 61. Tunaishi kwenye ukurasa wa kitabu hichi, ukurasa 253, al-mabhath athani, hadithu al-Kisai wa ayatul mubahala. Maudhui yetu kuu ambayo tunaenda nayo katika eneo hili ni nani aliyestahiki kuwa kiongozi baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivi sasa tunazijibu hoja za kunukuu, kwa maana ima akatumia aya wa hadithi kwa wale ambao wanasema aliyestahiki kuwa nafasi ya uongozi baada ya Mtume sallallahu kufariki si Abubakari wala si Omari wala Uthmani, bali Ali ndio alistahiki kuwa kiongozi kwa nafasi hiyo. Na hoja ndizo ambazo tunazinukuu hoja zao na kuweza kuziletea majawabu. Katika mabahathi thani kuna hadithi ya Al-Kisai ambayo imetolewa dalili kwamba Ali ni kiongozi stahiki pale ambapo hadithi ya Mtume salama ambayo Aisha ndo anaizungumzia, anaisimulia hadithi hiyo ya kwamba Mtume salama alitoka asubuhi moja na akiwa na guo zito lenye urembo na marangi rangi, akawaingiza kwenye guo hilo ambalo tunaita ni kisaa, akamuingiza Ali na Fatima na Hasan na Husaini. Kisha akasoma aya inasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Kwa hiyo kupitia hadithi hiyo ni wazi kwamba wao wanadai kwamba kwa nini akaitwa Saidina Ali, akaitwa Fatima, akaitwa Hasan, Husaini, wakafuruka kwenye guo hilo, kisha akaisoma aya hiyo ambayo ni Ahzab aya nambari 33. Kwa hivyo kujibu hili tukaanza na majawabu. Awalan kwamba hadhihi aya hiya lati tusamma at-tathhir, Aya hii inaitwa ni aya tathhiri, ni aya ya kutahirisha, ya kusafisha. Aya hii tulisema kwamba innama nazalat fi nisa'i nabii sallama kama qala Allah ta'ala tabaraka wa taala. Aya hii si kwamba ilikuja ikawahusu Saidina Ali na walioingizwa pale katika hadithi ile. Aya hii ilikuwa inazungumzia wakeze Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nukta mwanzo tulisema inazungumzia juu ya wake wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo sivyo kama ambavyo wao wanavyodai kwamba ndio hoja ambayo inategemewa kuonyesha kwamba Aliyu ahaqiyatul khilaf, Ali ndio anastahiki kuwa kiongozi khalifa baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama kauli ambayo walioijengea hoja kwenye aya hiyo, aya kamili ambayo imeanza ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytunna, imekwenda waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyatil ula, imekwenda wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna. Ni kwamba khitabu inahusu wakeze Mtume salama. Katika hiyo aya wadhkurna ndio ikaja neno waqarna fi buyutikunna. Katika hiyo neno waqarna fi buyutikunna ndio ikaja aya, ndani ya aya kipande cha mwisho kinasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum risa ala albaiti wa yutahhirakum tathira. Kwamba kipande hicho anasema kwa nini huko juu imehusisha kuwataja wanawake, lakini hapa imekuja khitabu ya dhukur kuonesha wanaume, na maana hao sasa hawahusiki, sio hao tu wakeze, hawa wanaokusudia ni hawa. Lakini jawabu ambalo tulijibu kwa nukta ya pili ya kwamba Allah tabaraka wa taala ameitaja mimu ya jamu badala nunu niswa katika aya hii kwa sababu lianna nisaa dakhala maahunna nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwani Mtume salama hapo na yeye amehusika lile ambalo liwahusu wakeze tu kwa nafasi yao, imekuja khitabu yao ambalo limehusu wote na mtume akiwemo, basi khitabu imeingia kwa dhamiri ya mimu jamu ya wanaume, kwa sababu mtume ameingia katika hiyo, na yeye ndio rasu ahlul baiti, ndio kichwa cha watu wa nyumbani kwake, ndio kichwa, kiongozi mkuu. Tukasema ushahidi wa hizo ni aya nyingi sana zimekuja katika mazingira kama hayo, aliposema Allah, qalu atajabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal baiti innahu hamidun majid. Huu ni nambari 11. Qalu, wakasema wale malaika, ataajabina min amri la, hivi wewe bibi unashangaa jambo amri ya Mola mtukufu, rahmatullahi wa barakatuhu alaykum. Unaona sasa rehema za Allah na baraka zake, alaykum, hakusema alayki, akasema alaykum. Aliyeshangaa alikuwa ni Bisara mke wa Nabii Ibrahim. Kwa hivyo ikaja kwake ataajabina, lakini sasa wa rahmatullahi wa barakatuhu alaykum inahusu watu wote, wa haikuja alayki, imekuja alaykum, kwani katika ra'su albaiti alikuwa ni Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo ikaja dhamiri ya kum badala ya kike. Kwa hiyo inapohusisha watu wote akiwemo na wanaume ambao ndio kiongozi wa nyumba ile, basi itakuja dhamiri ya kiume kama ilivyokuja katika aya hiyo hapo juu. Na tukatoa aya dalili nyingine za aya katika sura tofauti. Leo tunaendelea kuitaja nukta nyingine ya tatu ambayo inathibitisha kwamba aya hiyo ambayo mmeitaja na mkaisoma na hadithi hiyo kwamba si kwamba inahusu tu hao waliowataja ambao ni Sayyidina Ali, mkewe Fatuma, Hasan na Husaini, wengine hawahusiki. Hapana. Nukta nyingine ya tatu inatuthibitisha zaidi aliposema inna maana ahli baiti nabii salama, hakika maana hasa ya ahlu baiti nabii salama yataadda, hii inaenda zaidi, haishii tu kwamba mtume na wanaohusika na ukoo wake.
Kwamba Mtume ataingia Ali kwa sababu ni katika ukoo wake, Hasan Husaini katika ukoo wake. Yataadda, inakiuka zaidi na inakwenda zaidi, zaujati nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayataadda Aliyan, na pia inakwenda na musisha Ali, wal Hasan na Hasan, wal Husain na Husaini, wa Fatima na Fatima, ila ghairi, na wengineo, inahusisha hivyo. Kama fi hadithi Zaid ibn Arqama, kama ilivyokuja katika hadithi ya Zaid ibn Arqama, annahu, ya kwamba lamma qila lahu, alipoambiwa yeye, nisauhu min ahli baitihi, wakeze ni katika watu wa nyumbani kwake. Qala nisauhu min ahli baitihi, wake zake ni katika watu nyumbani kwake. Aliulizwa huyu Zaid ibn Arqam annahu lamma qila lahu nisauhu min ahli baitihi, wakeze mtume ni katika watu nyumbani kwake. Qala nisauhu min ahli baitihi, ndiyo wakeze ni katika watu nyumbani kwake. Walakinna ahla baiti alladhina hurimu sadaqa, lakini watu nyumbani kwake ambao wamenyimwa sadaka, hum alu Ali, hawa ni wale familia ya Ali, wa alu Jaafari, na familia ya Jaafari, wa alu Aqil, na familia ya Aqil, wa alu al-Abbas, na familia ya Abbas. Qala kullu haula hurima sadaqa, wote hawa ndiyo sadaka imekuwa kwao ni haramu. Qala naam, sasa ndiyo. Idhan ittasaa mafhumu ahlul bait nabii sallallahu ila akthar min dhalika. Kwa hivyo mafhumu, maana ya watu wa nyumba Mtume imeenda zaidi kuliko hapo. Fahum nisauhu bidalili alaya, wao ni wakeze kwa dalili ya aya, wa Ali wa Fatima wal Hasan Husaini bidalili hadithi al-Kisai, kwa dalili ya hadithi ya Kisai wameingia. Kwa dalili ya aya wakeze ni miongoni mwa watu wa nyumbani kwake. Kwa hadithi ya Kisai, Fatima, Hasan, Ali, Husaini ni katika watu wa nyumbani kwake. Wa bidalili hadithi Zaid ibn Arqam, na dalili ya Zaid ibn Arqam inasema wa alu Abbas ibn Abdul Muttalib, wa alu Aqil ibn Abi Talib, wa alu Jafar ibn Abi Talib, wa alu Ali ibn Abi Talib, bidalili hadithi Zaid ibn Arqam. Wote hao wanaingia hapo kwa dalili ya hadithi ya Zaid ibn Arqam. Fa kullu haulai, basi wote hao hum ahlu baiti nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wote hao ni katika watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Bal jami'u bani Hashim min ahli albaiti, bali wote katika Bani Hashim ni katika watu wa nyumbani kwake. Wa hum kullu man hurima sadaqa, na wote kila ambaye kwake sadaka imekuwa ni haramu, huyu ameingia katika ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo katika maelezo haya na hadithi hii tumejifunza kwamba ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wamegaika katika sehemu mbili. Wako wale ambao wamenyimwa sadaka, hamna kupewa sadaka, na wale ambao hawakunyimwa lakini katika ahlu baiti Rasulillah ni miongoni mwa hao ni zaujatuhu Nabii sallallahu wake zake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema bidalili hadith, kuonesha kwamba watu wa nyumba ya Mtume ni wale wote walionyimwa sadaka, hawapewi sadaka. Kwa hivyo anatupa hadithi nyingine inayokwenda zaidi kutuwekea mafuhumu ya kuelewa kwamba Ahlul Bait Rasulullah miongoni mwao ni wale ambao wamenyimwa sadaka. Bidalili hadithi Abdul Muttalib, hadithi ya Abdul Muttalib ibn Rabi'a. Abdul Muttalib ibn Rabi'a, huyu ni si Abdul Muttalib yule baba yake Mtume, ni Abdul Muttalib ibn Rabi'a ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo mpaka ametaji kwa Abdul Muttalib ambaye ni babu huko sasa. Qala, anasema huyu Abdul Muttalib ibn Rabi'a ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib, anasema hivi, Al-Harith ibn Abdul Muttalib ni sawa na Abdullah ibn Abdul Muttalib ambaye Abdullah ndio baba wa Muhammad ibn Abdul Muttalib ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo Al-Harith ni ami yake kama alivyokuwa Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Sasa huyu Abdul Muttalib ibn Rabi'a ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib qala, anasema Ijtamaa Rabi'atu ibn al-Harith, walikusanyika Rabia ibn al-Harith ambaye ni baba wa Abdul Muttalib, wal Abbas ibn Abdul Muttalib, wawili hawa na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ni ndugu hawa. Rabia ibn Abdul Muttalib na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ni ndugu hawa, walikutana pamoja. Faqala, wawili hawa wakasema, wallahi, napa kwa Allah, lau ba'athna hadhaini alghulamaini, lau tungeliwatuma hawa vijana wawili waende wapi? Ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waende kwa mjumbe wa Allah, rehma na amani juu yake. Sasa msemaji wa hadithi hii anasema qala li, huyo Rabia ibn al-Haritha na al-Abbas ibn al-Muttalib waliniambia mimi. Nani aliambiwa? Aliambiwa Abdul Muttalib ibn al-Harith ibn Rabia, sorry. Walimwambia yeye Abdul Muttalib ibn Rabia na nani? Qala li wali Fadl ibn Abbas, na akaambiwa al-Fadl ibn Abbas. Wote hawa, Fadlu ni mtoto wa Al-Abbas na Abdul Muttalib ni mtoto wa huyu Rabia. Kwa hiyo hawa vijana wao wakawaambia vipi waondoke watumwe waende kwa Mtume Muhammad sallama. Fakallamahu, wakamsemesha Mtume sallama, faamarahuma ala hadhi sadaqat, akawapa jukumu la kusimamia zaka, wasimamie zaka, sadaka zile wazisimamie. Sasa kusimamia zaka inaitwa sadaka, maana zaka bila shaka kuna fungu la alamilina alaiha. Kwa akipewa jukumu manake atapewa fungu. Faaddaya ma yuaddi nas, wakatekeleza ile ambayo watu wanatekeleza ya majukumu kusimamia. Wa aswaba, na wakapata mima yusibu nas, wanachopata watu, na maana wakapata fungu. Qala, anasema msimuliaji wa hadithi hii, fabainama huma fi dhalika, wakati wao wakiwa katika mazingira hayo, jaa Ali ibn Abi Talib, akawaendea Ali ibn Abi Talib, fawaqafa alayhima, akasimama mbele yao, fadhakara lahu dhalika, hawawili hawa wakamweleza Ali yale ambayo wameelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamweleza. Faqala Ali, Ali akasema Ibn Abi Talib, la taf'ala, msifanye hivyo bwana we, sisi tumetumwa, wazazi wetu wametutuma twende kwa Mtume salama ili tupe jukumu la kukusanya zaka. Akasema la taf'ala, Ali akasema msifanye hivyo. Fa wallahi, na hapa kwa Allah, ma huwa bifailin, yeye mtume hatofanya swala hilo kwa sababu yeye anajua. Kwa hivyo mtume hatolifanya jambo hilo. Kwa mimi nakunasihini msifanye, msiende. Hawa walituma waende kwa Mtume salama ili wakaseme naye, kisha baadaye awape majukumu ya zaka. Basi sasa alipokutana Saidina Ali akamweleza hivyo, akamwambia msifanye hivyo, fa wallahi nakupeni kwa Allah, ma huwa bifailin, yeye hata si mwenye kufanya hivyo. Fantahahu Rabia ibn al-Haritha, Rabia ibn al-Haritha akamwelekea Saidina Ali, faqala, akasema wallahi ma tasna'u hadha illa nafasatan minka alaina, na hapa kwa Allah huyafanyi hayo isipokuwa ni husda itokayo kwako kuja kwetu sisi. Huyafanyi hayo illa nafasatan minka alaina, isipokuwa kwa husda itokayo kwako kututia sisi, yani tahasuduna, tahasuduna, unatufanyia husda wewe. Hii ni husda bwana, kutufanyia. Fa wallahi, anasema bwana huyo, na hapa kwa Allah, laqad nilta sihra rasulillah sallama, wewe umepata ukwe, nilta sihra, umepata ukwe wa Mtume Muhammad sallama. Fama nafasnahu alayka, sisi hatuhusudu ukwe huo kwa wewe hata siku moja, umepata.
Lakini usituzuie sisi kwenda. Hatuendi sisi na sisi tukatafuta ukwe kama wewe ili tupate nafasi kama wewe. Sisi hatuna haja ya husna ukwe wako kwa Mtume salama. Qala Ali arsiluhuma, akasema Ali, wacheni hao, wacheni. Fantalaqa, jamaa wakaondoka wakaenda kama kawaida yao. Wattaja Aliyu, Ali akalala zake. Idtajaa, Ali akalala, na alilala kwa ubavu. Idtaja, kalala kwa ubavu, ima kalalia mkono wa kulia, mkono wa kushoto, lakini kalala kwa ubavu. Hakulala kichale wala kifudifudi, kalalia kwa ubavu, kalala. Qala, anasema msimuliaji, falamma salla Rasul sallam adh-dhuhra, Muhammad aliposali sala ya dhuhuri, sabaqau ila al-hujra, hawa jamaa wawili hawa haraka sana wakaenda haraka kwenye chumba chake, Abdul Muttalib ibn Rabia na Al-Fadl ibn Abbas, wakatangulia kwenye kile chumba. Qala, anasema msemaji, faqumna indaha, msemaji anasema ambaye ni huyo Abdul Muttalib, tukasimama kwenye hicho chumba hata jaa, mpaka mtume akaja, fa akhadha biadhanina, akakamata mashikio yetu. Thumma qala, kisha akasema, akhrija ma tusawirani, haraka sana yatoeni yale ambayo nyinyi mnayaona au mnayatambua au mwazo mlikuwa nayo. Akhrija, yatoeni, ma tusawirani, yatoeni ambayo nyinyi mnayo, ile fikra zenu mlizokuwa nazo mtaka kuzieleza, zitoeni. Kile ambacho mnataka tukisema semeni. Thumma dakhala wa dakhalna alayhi, kisha akaingia na sikaingia kwake yeye. Wa huwa yawmaidhin inda Zainab bin Jahsh, wakati huo Usama alikuwa zamu yake ni kwa Zainab bin Jahsh, yuko alikuwa yuko huko kwa Zainab bint Jahsh. Qala fatawakalna alkalama, sasa fatawakalna alkalama, anasema wanasema sasa tukawa tunategeana kuzungumza, tunategeana, kila mmoja anataka sehemu mwenzie. Fatawakalna alkalama, tunategeana kuzungumza. Thumma takallama ahaduna, kisha mmoja wetu akazungumza. Faqala, akasema, ya Rasulullah, anta abarru nnasi, wewe ni mwema kuliko watu wote. Wa awsalu nnasi, na wewe ni kiumbe unayeunga watu kuliko watu wote. Qad balaghna nikaha, sisi tumefikia kiwango cha kuweza kuoa. Wajiina, na tumekuja kwako wewe, lituamirana ala baadhi hadhi sadaqat, ili utupe majukumu ya kufanya katika hizi kazi, baadhi ya kazi za zaka hizi tupe, tupate jukumu na sisi najua kwenye jukumu hilo tutaweza kupata chochote, na sisi tumeoa, tuna wake, tunahitaji kupata chochote katika mazingira hayo. Fanuaddia ilaika kama yuaddi nasu, tutekeleze kwako wewe kama wanavyotekeleza watu wengine. Wayusiba wanusiba kama yusibuna, na ili tupate kama wanavyopata watu wengine. Qala, akasema Mtume, akasema msemaji, fasakata tawilan, msemaji anasema Mtume akanyamaza kitambo kirefu hilo, hata aradna an nukallimahu, mpaka tukataka kumsemesha. Qala, anasema msimuliaji, waja'alat Zainabu, akawa Zainabu tulmi'u alaina, Zainabu akawa anatuashiria sisi, min warai alhijabi, akiwa nyuma ya pazia anatuashiria, alla tukallimahu, ya kwamba jamani msimsemeshi chochote huyo. Tume sasa hivi Kwa hivyo mlivyomwambia hayuko vyema, yuko na matempa kidogo, kwa hiyo mmemshamuudhi, msimsemeshe, mseme kimya. Bi Zainab anawaashiria, msimwambie kitu. Qala, anasema msemaji, thumma qala, kisha Mtume akasema, inna sadaqata, hakika sadaka, la tambaghi li ali Muhammadin, haifai kabisa kupewa watu familia ya Muhammadin, inama hiya ausakhu nasi, hakika hiyo ni miongoni mwa uchafu wa watu. Kwa hiyo sisi hatupaa watu wa Muhammad au familia ya Muhammad hawastahiki. Kwa hiyo nyinyi ni katika familia ya Muhammad, kwa hiyo hamstahiki. Maana ya hadithi kwamba wao ni katika familia ya Nabii Muhammad sallama, kwa hivyo hawastahiki wao kupewa zaka. Kwa hiyo wakifanya kazi ya kukusanya sadakati itawalazimu nao wapewe ajira kwenye zaka. Kwa hivyo watakuwa wamechukua na wao hawastahiki. Kwa hiyo hii kazi nyinyi haikuhusuni, msifanye, kwa sababu tumenyimwa watu wa Muhammad kupewa kitu hichi. Kwa ushahidi, mahalu shahidi kwamba watu wote walionyimwa zaka, sadaka, hao ni katika alu baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah taala tutakufikia hapa, kuna dharura kidogo imejitokeza. Tutaendelea darasa hii inshallah kesho biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha, subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.